Mepanda farasi. Sawa sawa. Sasa imekuja yote au imekuja ukoo au kijiji? Kijiji yote. Msuli sana. Hapa nafasi ipo kubwa. Ng'ombe yangu imekuja nayo. Kwani saa hizi ile ya kike ilijifungua imefika ngapi? 16. Ye, njoo nayo, njoo nayo, njoo nayo, njoo nayo. Hata msee ile msee nani ile ongea nayo yote ile msee ya pale kwa kili pale kuja nayo na ile ukoo ya nani yote na ipo. Njoo njoo tu ilete ilete kwa sababu nafasi iko kubwa. Mama ile mama ya kule kule juu mlimani. Iko njiani yenyewe nakuja. Sawa sawa, kuja yote, nafasi ipo kubwa hapa. Itatosha tu. Mi niko wewe, kisha shuka pale uchukua gari, alafu pandisha yote njoo nayo. Haina shida, wewe beba yote, beba yote yote. Kuku na yenyewe imechukua kuku. Nafasi ipo kubwa, yani hiyo hakuna sio kuiwasa. Kwa sababu itakaa yote mtu hapa inakaa kwa muhindi. Mimi nimepata kazi kwa muhindi. Ili muhindi haina neno kabisa. Imekubali mimi hata familia yangu ukoo yote. Ndio maana nimesema chukua kijiji yote ile. Njoo nayo hapa. Tutakaa tu. Ng'ombe yote chukua na ng'ombe kila kitu. Nafasi iko ya kutosha. Na babu na yenyewe nakuja. Ile musengeseni. Chukua yote ile. Hata kwa kina Laisa kule yote Laisa ile. Na Laisa na yenyewe uko yote njoo nayo. Nafasi iko ya kutosha. Sawa, we njoo tu, njoo tu. Yote yote kijiji nzima.
Ah, Masai. Vipi?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo bosi, na imefika hapa bosi kidogo, ngoja kidogo.
Nani napigia simu Masai?
Hii napigia mtu ya nyumbani kule.
Ah.
Naambia mtu ya nyumbani ile ije hapa yote.
Ije kwa nani?
Ije hapa nilipopata kazi.
Ah, ulipopata kazi nachukua ndugu yako naleta hapa.
Naleta hapa kwa sababu kule kijijini mazingira kidogo sio mzuri. Kwa nikaona hapa imetulia na hii fence iko hapa, ikija yote itakaa tu hapa kote hapa inakaa vizuri tu.
Ah, Masai. Kwa hiyo nachukua ndugu yako toka kijijini naleta hapa.
Ipo kwenye njiani saizi. Imeshapanda, imepanda mkokoteni na farasi.
Alafu takaa wapi ndugu yako?
Inakuja kukaa hapa.
Hapa.
Inakuja kukaa hapa kwa sababu ni kijiji kizima hii.
Sasa kijiji kizima iko mtu ngapi nasikia na gombe beba, gombe beba. Nini hiyo Masai naleta hapa?
Ile si ng'ombe ndio inakuja nayo, kama anataka maziwa, nakamua maziwa, ng'ombe nyama inakula na kuku yote hadi kuku. Nimeambia ibebe kuku.
Hiyo gombe takaa wapi?
Ng'ombe hiyo itaweka tu kule nyuma kule. Kule nako anika nguo kule, itakaa ng'ombe kule.
Iko gombe ngapi?
Ng'ombe kwa sababu ni kijiji kizima hapo. Kwa sababu mimi ya kwangu ilikuwa 16, nimesikia imeongezeka imesaliana.
Ah, na ndugu zako na ng'ombe ngapi?
Ndugu yangu ng'ombe yangu ile msee kule kwa kina Msengeseni ilikuwa na ng'ombe 80 na ile
Hiyo yote nakuja nayo huku, kaa nayo hapa.
yote ile inakuja. Na ile shapakia kwenye lori tayari inakuja.
Na watu iko ngapi Masai?
Watu kijiji kizima hii.
Ngapi?
Kijiji kizima ile ni nyingi.
Nafika ngapi Masai? Nyingi nyingi, mbona nazunguka alafu naita watu pana nambia mimi hiyo watu iko ngapi?
Kama ile kama iko mia kama 150.
Ah, 150.
Iko 150.
Kwa hiyo takwenda kaa uwanja Taifa au takaa wapi hiyo watu?
Inakuja kukaa hapa kule nyuma kule si iko na wasi mkubwa tu. Inakaa kwa sababu nikaona mwindi wewe iko mwenyewe tu peke yako. Mimi kwa ajili ya kudumisha ulinzi, kwa sababu nyumba hii nikisunguka kule nikija huku lazima mtu itatumbukia kwenye ndani inaipa. Kwa hiyo ile ndugu yangu ikija ulinzi yote inaimalika.
Sasa hiyo ndugu yako yote hiyo itakunya wapi?
Inakunya ndani ile choo naacha. Choo ya ndani ile naacha wewe. Ile ya nje ile.
Yeye itakunya wapi hiyo ndugu yako? Ya nje najengea mimi kukoo yako yeye Masai au najengea geni yangu kama nakuja?
Sasa ile si kwa ajili ya kuweka taka uchafu ile. Inaweka uchafu, kwa hiyo uchafu yake itakuwa inaweka tu kule.
Masai na akili timamu wewe.
Wewe napata kazi wewe, azi wewe. Sasa naita tena, lete mama yoyo, lete hiyo mtu upande ni farasi, lete kule mwindi na jumba kubwa. Mimi najenga nyumba kubwa kwa ajili yako Masai.
Mimi kwa sababu hata mke yangu wenyewe mama yo nimemisi sana. Naona bora tu ije kwa
Sasa sinakwenda chukua nani, acha kazi, fata mama yoyo. Kama nataka kazi fanya kazi, sio nabeba jiji yote naleta kwangu mimi. Mimi pana jenga jumba hii kwa ajili ya kuja kaa Masai. Mbona nakuwa kama Swahili bana wewe?
sio Swahili. Mimi naona kwamba muhindi wewe haina neno mbaya yoyote.
Sina neno, umenishirikisha Masai. Wewe unaita ukoo yako naleta hapa. Choo yangu ile pale peke yako tu najaza. Sasa kama nakuja koo zima itakuwaje Masai?
Sehemu kubwa hii rafiki.
Sehemu kubwa najengea wewe na baba yako Masai nini bana?
Si ndugu, si Masai na upendo.
Ndugu yako ndugu yangu.
Ndugu yako wewe napata wewe
Ah, hiyo ndugu yako ndugu yangu.
ndugu yangu ile.
Sasa kwa nini naleta kwenye jumba yangu? Pana kuwa Swahili. Mimi najua Masai sio Swahili. Kumbe na wewe naye iko kama Swahili tu bana.
Sasa leo utaenda kupokea sasa kwa sababu tayari iko njiani.
Ah, kama iko piga simu mwambie rudi huko.
Haiwezi kurudi.
Kama iwezi kurudi basi peleka kituo ya polisi Masai. Pana leta hapa.
Kwa sababu kule imetolewa kule kwa sababu ilikuwa na mtu imekuja kuwekeza kule, sijui natengeneza kiwanda, yote
Sasa kama naekeza huyo mtu ndo mimi naekeza mpaka koo yako naleta huku na gombe yako na mkeo na toto yako ndugu zako nini Masai?
kule haiwezi kurudi. Yeye mwenyewe inakuja tu hapa mwenyewe napiga simu nasema sio muda mrefu unashuka pale. Wewe hapo ndo unapokea pale.
Masai nafanya kitu wewe bila shirikisha mtu Masai. Mimi naajiri wewe je Masai.
Mimi ndio mimi nafanya kitu.
Sasa kama naleta timu ya mpira ije kaa kwenye jumba yangu Masai, itakula nini sasa?
Na wewe uliniambia kwamba kula inakula kwa sababu ulisema kwamba kama mwizi ikija hapa ndani wewe nisikushirikishe. Nipambane na yenyewe na mimi.
Ndio Masai, ndo kazi yako ile. Mimi pana ingilia kazi yako.
Sasa ukaniambia kitu yoyote ikitokea usiku usishirikishe. Na hii ndugu yangu mpaka itoke kule ifike hapa usiku sitoweza shirikisha.
Ah ah.
Ikija tu itakuwa imefika.
Masai na akili kweli Masai, kwisha kula ugoro nini Masai?
Au golo siku hizi situmii mara nyingi kwa sababu nimesema
Sasa mimi nakwambia kama nakamata mizi pana shirikisha mimi, sababu ile ni kazi yako wewe, najua nasomea, si ndio? Mimi kazi yangu pana shirikisha wewe. Sasa naleta ndugu yako pana shirikisha mimi. Mimi jumba yangu hii, sitaki ingia mtu.
hey, napiga. Hey. Yela
Masai, sikiliza bosi kwanza Masai.
Baka inasema iko Bagamoyo.
Sasa hebu njoo Masai, njoo. Kama iko Bagamoyo njoo Masai. Maana mimi sikia, mimi pana taka korofi na mtu Masai.
Ndio.
Kama mimi naajiri wewe, naajiri wewe mtu mmoja, sio mtu mingi. Njoo Masai. Jinga sana Masai. Mimi najua Masai sio Swahili, kumbe Masai Swahili ba.
Sasa sitapita na ng'ombe tufungue yote.
Hebu pita Masai.
Tufungue yote sitakuja na ng'ombe.
Masai pita kwanza.
Nipite hii.
Pita kwanza nje huko Masai. Jinga kabisa sana wewe. Sasa ukipata ndugu yako peleka serikali ya mtaa huko Masai.
Alowo, alowo Mtanzania, naitwa I am Mtanga. I am Mtanga. Tunawapenda mashabiki wote wa Mtanga Comedy na tunawafagilia na tunawashukuru sana kwa sapoti yenu, lakini kama una kabiashara kadogo kadogo kakubwa, hiyo biashara ya duka, saruni, sijui viatu, sijui chochote kile ambacho unaona kinahitaji matangazo, tunakukaribisha Mtanga Comedy uje kwa ajili ya tuongee, tufanye kabiashara, usituogope. Sisi ndio nyinyi na nyinyi ndio sisi. Kwa hiyo tukishirikiana wote tunakuwa sisi sisi, alafu watu wanaenda kwenye sisi. Kwa hiyo njoo kwenye Mtanga Comedy YouTube kule tuna channel yetu kubwa, usituogope. Biashara ya aina yoyote, njoo tuongee, tukutangaze. Thank you very much. Asante sana watching Mtanga Comedy. Usisahau kusubscribe, subscribe, subscribe Mtanga Comedy.